Tafadhali bro.
Wewe
Bro, tafadhali.
Nisikize, nisikize.
Tafadhali.
wewe mzee, ndapita na wewe.
Nisikize.
Wacha
Bro, tafadhali. Bro,
Ukifika hapo acha
kunishika, acha kunishika.
tafadhali.
nikwambie.
Pia usinishike.
Wacha bwana.
Nje.
Hii jamaa hii talanta.
Kila mtu nje.
Unajua hakuna haja ya
Bro, tafadhali.
Twende nje.
kusumbuana.
Tunapigia dadi simu.
Nimesema nje.
Hakuna haja.
Nimesema nje.
Hakuna haja.
Bro, twende tu.
We bro, tebu ingia ingia.
Bro, tafadhali.
Buda, Buda. Wewe unajua?
Tafadhali, stop what. Bro, tafadhali.
Nje.
Mpena tu simu.
Let me check. Give her the phone.
Hapana, sipeani simu mimi.
Give her the phone. Give me that phone.
No, hapana.
Nipe simu. Ai. See now, you know, bwana, I'm happy nimekuja, usiniharibu roho, tafadhali peana simu.
Siwezi kuharibu.
Basi peana simu, I be okay.
Nitakupea tukiwa kwa nyumba.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Na by the way niko hapa na Adelbert, na Adelbert kwa kweli ameanza kukapitia na singetamani sana ifikie level ya yeye mwenyewe kukapitia because unajua ameniongelesha sana kwa muda, akaniambia Lamonike, kwa kweli mambo ndo hayo, mambo yamekuwa mengi sana. Nikamwambia ah, mbona fresh tu. So akaniambia kuna vitu vingi sana vinakuwa vinamkaba moyoni because unajua yeye amepitia maisha magumu sana kwenye mahusiano, unaelewa? So angetamani tena mambo haya magumu yaendelee ku happen kwenye maisha yake, unaelewa? So Adelbert yuko hapa, tupige story naye niambie ni kitu gani ambacho amedecide na ni kitu gani ambacho kimefanya tumekuja hii sehemu, na hii sehemu nzuri bro.
Yes, huku ni kuzuri. Before ni invest huku nilikuwa nimeangalia angalia, nilikuwa nimefanya uchunguzi wa kina. Then I make my own decision. Nilikuja huku nikatafuta nyumba moja safi. Yes, then I purchased it. Yes, cash. Tukamaliza. Na hapo ndo sasa madam sasa nilimuacha. So unajua kutoka ile day, I've decided to go and rest for a while. At least ni relax. Juu sikuwa na expect such kind of a thing to happen. You see, and kukuja sasa alafu upatana hiyo kitu, it's so much hurting. Yeah, so nimeamua tuache nikuje kwa nyumba. Yes, kwa my premises nione. And I know sasa unajua tangu tutoke airport, I guess alikuja kwa nyumba na mimi nikaenda tu zangu.
So you've never been communicating hiyo time yote bro?
You know, okay, for one thing, when mi nikikasirika huwa sipendi ku interact again. Huwa napenda tu to have my own peace of mind. Yeah, so nilienda tu mahali nikajibarizi kidogo nikatuliza akili. Actually, from airport to mahali nilikuwa, tu nilikuwa na huko Naivasha. From airport to Naivasha nili switch off the phone and that the whole day my phone was off. Ungenipata sasa jana ndo at least nikasikia nime relief a little bit. Yes.
So bro, wewe you never expected kuwa mpenzi wako atakufanyia kitu kama hicho, hataki uangalie simu yake.
You know, sometimes ndo manake tukiwa kule airport nilikwambia wao watu tunawaamini but it's not 100%. Lazima tubakishe ka kitu. Yule wa kwanza alinifanyia tu madharau sana. Sasa huu wa pili nikajua at least nimepata mtu because unaona before sasa nisafiri things were smoothly. Hata mimi nilikuwa nakaa na simu yake, alikuwa simu yangu naacha hapo kwa meza kwa table, naweza enda mi tukiwa nini nambebea hata simu and in case of any call anauliza nani amecall, you can receive, mwambia busy nini nini, sijui suspect na sijui hata muona na hizo vituko. Sasa venye nimeenda, I guess juu nimekuambia there is a day nilimcall video call and akazima simu na ikakuwa off. The following day akaniambia sijui kukuwa na stima na wifi ikakatika. So from that time ndo nilianza kususpect. And the other thing is that see, I've been telling you that I've been sending some cash. Na so uliona venye alikuja airport akikaa jamani, eh? So which means it's like kuna mahali anapeleka pesa, kuna pesa sijui ni overspending ama ni nini. Mi kuna vitu sikuelewa hapo, you see, so far sijaelewa, lakini naendelea tu bado nini kutafuta tu nijue. Ndo sasa nimekuja nione sasa namna gani and then to find more what this kwa nini imefanyika hivyo, because I was not expecting that. Yes.
Lakini bro, kwenye maisha nayo lazima kuna changamoto za maisha, lakini that's how it happens. Unajua kwenye maisha pia lazima tuonyeshe kuwa ule uhalisia wa kila kitu. So bro, mimi by the way, I wish you all the best because unajua pia singetamani sana mambo iwe vile inakuwa. So unajua pia sio vizuri.
Ni hapa tunapita, kwangu ni huko tunapita.
Oh, tunapita.
Tunapita. Yes, reverse kidogo.
Unajua?
Reverse kidogo.
So unajua akili yangu yote iko tu kupiga story bro. I can see maybe I'm somehow depressed because hata tumekuja hata hujaniambia ni wapi tunaingia.
Tulikuwa tu tunaenda tu, nilikwambia ni secure but you haukuwa aware.
Yeah, I was not aware.
So ni hapa Sita, hii nyumba ndo nilikuwa nimepurchase before niende. Yes, hii iko hapa chini, this one.
Gani?
Hii iko na cream, yes.
Oh, hii. Okay.
Hapo sasa ndo kwangu.
Wow, kumbe ni nyumba nzuri bro.
Sio.
So ulinunua ikiwa tayari kabisa, ikiwa ready?
Yes, nilijikakamua kimwanaume, nikanunua kila kitu yote. Ikiwa kila kitu yote, na tukaongea na mwenyewe tukamaliza kila kitu, nikampea pesa. Tukamalizana kabisa.
Okay.
So sasa nikaacha madam, nikamwambia sasa now, this is now your new house. Tena mahali ulikuwa unaishi, hizo nyumba za kukodisha, it's not good. Come and stay here.
Okay.
Yes.
That was a very nice idea bro. Na by the way, I can see you loved her. So nikuulize, umeniambia kuwa mahusiano yako ya kwanza yalikuwa mabaya. So you never expected kuwa itafika level ya kuwa kama hii bado.
Okay, ya kwanza ilikuwa mbaya sana sana sana, if I can say. Na iliniacha mahali pabaya, but nilikubali na nikajiokota. You see, then after that I stayed for a while.
So umempigia simu kwanza unakuja?
Sijampigia simu, hakuna haja. Nimekwambia tangu juzi tukiwa na wewe airport, but venye nilizima simu nilipata some tried calling nikifungua, but ni hapa.
Hapa.
But yes, ni hapa. But
Sasa najua itabidi unielekeze bro.
ni kweli ni hapa sasa.
Okay.
Hapa sasa ndo kwangu sasa.
So gari tutafanyaje?
Tunaweza iacha hapa nje tuingie tu ndani, hakuna shida.
Ah, acha nikushikie tu bro.
Yes.
Okay. Huku nje watu wanapambana bwana kutafuta hela.
Lazima tujikakamue bwana.
Kimwanaume sio?
Hizi vitu hazipatikani kwa urahisi.
Ah, lazima upambane.
Lazima tu upambane kama mwanaume wa Kiafrika. Hazipatikani kwa urahisi. So karibu home.
Lakini bro, this is a very nice investment. So unajua wewe ndio unafaa ututangulie bro.
Hata huku niliacha kuwa kujajengwa.
Unashangaa kumejengwa.
Nimeshangaa wamejenga jenga sana huku. Yes.
Okay.
So wacha tuingia. Na mtu
Hata kwa bara naona hawajafunga.
hajafunga, eh?
Hadi kwako unaogopa bro?
You see. Yeah.
Naona kuna mtu analima huko.
Oh,
Habari yenu?
Poa sana bro.
mzuri.
Uko fiti?
Na huo ni nani?
Mimi ni nani?
Yes, and what are you doing here?
Mimi ndo nafanya kazi huku. Mimi ndio mfanyikazi wa hapa.
Mfanya kazi?
Eh.
Since when? Huko sijaacha ukiwa na mfanyikazi. Since when?
Mimi madam aliniandika hapa niko tu mboka jo.
Alikuajiri siku gani?
Ajo, sasa unaniuliza kama nani?
Bwana,
Ah, bro, mimi ni Lamonike. So unajua tumekuja hapa kuna madamu amekuja kuangalia. So usiwe na pressure.
Na mbona huyu jamaa ako na kamera?
Eh?
oi.
Mbona huyu jamaa ako na kamera?
Ah, bro, weka acha ku
This is my friend.
Ah, mbona mnakuja kuja huku na kamera?
Tena hapana. Stop it, eh?
Ah, ni we mzee.
Stop it, eh?
Buda, Buda.
Stop it. Stop it.
tafadhali bro.
Noma ni gani?
Mimi ndo niko na wao.
Hakuna noma.
Huku ni kwangu.
Ati kwako?
Yes.
Huku ni kwa madam bana. Wewe mimi sikujui.
Unijui.
Ah, mimi sikujui.
Utanijua tu as the time goes by.
Ah, mimi sikujui.
You know me.
Cheki.
Bro, sasa
So, wacha tuingie. Wacha tuingie kwangu.
Ah, hapa kuna mtu anaingia.
Why?
Unacheki? Hapo madam, watu wa madamu wanapiganga simu mapema, unacheki?
Kwa nini? Watu gani hao?
Huku mwenye madamu, unacheki? Mwenye anaingianga huku ni mzee fulani Mr. Jonathan na buda ya madamu. Sawa? Na madamu ananiambianga mapema, unaona, anapeleka na rada. Ananiambia kuna mtu anakuja, wewe sijapigiwa ukikam.
And who is that Mr. Jonathan? Huo Mr. Jonathan ni nani?
Wewe mimi nakuambia kama nani?
Huo ni nani?
Mimi sikujui.
Nimekuambia.
bro, fanya hivi, turuhusu tuingie tu ndani tuongelee hapa.
Eh. Ah ah, oza. Oza tulia.
You know this is very simple, eh?
Ati?
Hii nyang'au hii tunaweka gari la Land Cruiser inaenda huko, hakuna haja tusumbuane na huyu mtu.
Ati wewe mzee Buda, usione ati wewe ni brown hii hapa ndakukatakata.
Unaona? Sasa
Ah, bro, tafadhali.
Aya.
Acha nikwambie kitu bro, tafadhali.
Nini mnaenda?
Acha hasira. Acha nikuongeleshe bro. Acha nikwambie.
Tulieni.
Naelewa.
Amwezi.
ingia bwana. Sasa nani
Fanya hivi bro.
Ha.
Fanya hivi.
anakuzuia kuingia kwangu?
Tafadhali, unajua acha hasira bro. Unajua hata kama tuna record hatufanyi kwa ubaya.
Huh?
Unaelewa?
Na mbona mzee si hata kama ni kwake basi mtu anakuja pole pole.
Bwana.
Boss, tulia.
Sina, even I don't have time to talk with this kind of nonsense, Master. Yes.
Mzae Buda.
Who is that Mr. Jonathan?
Wewe.
Ah, bro, tafadhali.
Where is my wife?
Ati your wife. Wewe uko sawa wewe?
Yes. Where is my wife?
Wife nini? Wewe cheki.
Huyo Mr.
Huyu madam wewe.
Jonathan ni nani?
Hebu niambie sasa, unasema madam anakuja na Mr. Jonathan kivipi?
Si Mr. Jonathan kama mtu wake ama mimi ndo mimi najua Mr. Jonathan na buda madam.
What do you mean? Mtu wake?
Eh, mimi sijui, mimi sikujui, mimi sijai kuona.
Mr.
Ushaniona?
Jonathan ni mtu wake?
Ah.
Bwana, this is my premises. I purchased it like 3 years ago before I traveled.
Eh, cheki. Wewe cheki ni ama nipigie madam akuje. Ah, suluhisho.
Eh, mpigie, sawa, mpigie.
Mimi sasa mimi story mimi na mimi.
Tafadhali.
Ha?
Hebu hata before upigie madam, let me wacha ni hebu nisaidie na hiyo na huyo Mr.
Ah ah.
Jonathan, ni nani?
Mr. Jonathan.
Yes.
Mr. Jonathan ndo mwenye ni kama ndo mwenye hii ng'ondo hii. Yeye ndo mwenyewe.
Ng'ondo ni nini bro?
Ng'ondo ni mwenye hii area hii. Hii muoch.
Mwisho amekuja hapa lini?
Mr. Jonathan.
Yes.
Ai, anakujanga. Anakujanga.
Jana alikuwa.
Ai, sasa jana hata nikawa alitoka hapa.
Hebu can you dial the number here please?
Na wewe ni nani wewe kwanza?
Eh?
Unajua umekuja hapa
I'm telling you,
Bro amekwambia hii nyumba ni yake.
na
Unaelewa? So Mr. Jonathan ni nani?
huku ni kwangu senior. You see? So I don't know about the people. What I know is my wife. Huku ni kwangu.
Unasema huku ni kwako?
Yes. Hebu nipe your number ya that guy unasema.
Ah, ndio hii hapa, ndio hii hapa Mr. Jonathan.
Even about the Mr. Jonathan, eh? That one hata inahusu. Hebu wacha niangalie namba ya babake, nimpigie. I want to call the dad.
Budo uko na kizungu mingi bana, huku nikaa si kwako bana.
I want to call the dad. Ah, hata sorry.
Ai, huku si kwako.
Do you have that contact ya mzai? Juu naona hata ni kama nimepoteza.
Sasa mzae unasema wewe sijui baba ya msichana. Kwani hujui baba ya msichana?
Namba nasema imepotea.
Na mimi na mzae usikuje pole pole bana.
Sile namba yake, yes.
Bro tafadhali, hatujakuja kwa ubaya.
Ai, mimi niko mboka huku, unaona?
07.
Mimi niko mboka huku, so sitaki ujinga. Andika namba mzae. So andike namba. Aya.
Unajua hii kiburi yako.
Hakuna kiburi.
Hii kiburi yako lazima unafaa kuwa unajua ni akina nani unabonga na wao.
Mimi niko loyal kwa madam, madam ndo amenipea mboka.
You have to know wenye naongea na wao.
Mimi si kwanza hata ni heshima tu mmeingia hapa, mngeingia hapa.
Ah, si ni namba ya mzai?
Mzae nani sasa?
Hii ni namba ya Buda.
Babako?
Yes. Hii ni namba ya babangu.
Huyo ndo mzae wake. Mimi ndo najua huyo ndo.
Juu namba ya babake.
Mimi ndo
Hebu.
So umesema namba ni nani?
Yes, hello baba.
Hebu ongeza sauti tumsikie.
Ah, so niweke nini? Baba, habari ya leo?
Hello, niko salama.
Oh, pole, niko Kenya, nimesafiri juzi ya.
Aha,
Na sikuwa nimekuambia nimekuja emergency, ikabidi nilikuwa na kitu nafaa kushughulikia, sasa ikabidi niingie Kenya.
okay.
Yes, sasa nimeingia Kenya, niko huku kwangu.
Aha.
Ile nyumba nilipurchase before niende mali niliacha madam, so unaikumbuka?
Eh, naikumbuka.
Yes, yenye umeniwekea some nini, so uko around ama
Eh, siko mbali.
hauko mbali?
Eh,
Na unaweza kufika huku? Kuna kitu nataka tuzungumze, kuna kitu nataka tuzungumze.
yeah? Eh,
Sijui kama unaweza fika huku.
wacha nione kama nitafika.
Tafadhali nakuomba babangu, ndio tupange mawili matatu. Sina huku Kenya niko na siku chache nafaa kurudi eh.
Oh,
Nataka tuonane tumalize, alafu tuende tuone mamangu, alafu nisafiri sasa.
wacha nijipange basi nikuje.
Aya, nashukuru.
We, so
What is this?
hujui kama babako anakujaga huku?
Unaendaje mzinga? Dada gani bana? Tena unasema buda yako ni buda yake. Ani buda yenyu bana kama hii.
So nikuulize, huyu anasemaga ni babake mgani? Babake nani?
Si babake mzazi.
Babake madam.
Babake madam.
Na huwa anakuambia hivyo?
You know,
Hivyo ndio mimi uniambia na mimi sasa mimi ndauliza madam akiniambia.
so what happened, I purchased the house na nika hizo nini, tukaongea na Buda akakuja akaona nyumba before mimi nisafiri, na nikaacha madamu hapa.
Umesema huku ni kwako?
Huku ni kwangu bwana, huku ni kwangu.
Ah, unajua haina haja ya kupiga kelele.
Wewe mzaenda
Unaona
Bro, tafadhali.
kukatakata. Tuli wewe
wewe sikiza, nilinunua.
Tafadhali.
Wacha nikwambie mimi.
wewe
Wewe
Tafadhali bro.
wewe
Bro, tafadhali.
nisikize, nisikize.
Tafadhali.
wewe mzaenda ndapita na wewe.
Nisikize.
Wacha
Bro, tafadhali. Bro,
Ukifika hapo wacha
kunishika, wacha kunishika.
tafadhali.
nikwambie.
Pia usinishike.
Wacha bwana.
Nje.
Hii jamaa hii italala ndani.
Kila mtu nje.
Unajua hakuna haja ya
Bro, tafadhali.
Twende nje.
kusumbuana.
Tumepigia dad simu.
Nimesema nje.
Hakuna haja.
Nimesema nje.
Hakuna haja.
Bro, tuende tu.
We bro, tebu nje ingia.
Bro, tafadhali.
Buda, Buda. Wewe unajua?
Tafadhali, stop wote. Bro, tafadhali.
Nje.
Ni sawa.
Lakini fanya hivi.
Hiyo ujinga ndawakatakata.
Fanya hivi.
Bro,
Hakuna haja ya kusumbuana.
Nimesema nini?
tumesema tusubiri mzee akuje.
Hakuna haja ya kusumbuana.
Hakuna kusubiri mzee.
Basi sasa hivi nipigie polisi station wakuja bebe hii mjinga bwana.
Ni mjinga gani?
Mimi siwezi fukuzwa kwangu.
Cheki mzee.
Hapana.
Siwezi fukuzwa kwangu.
Hapana bro.
Wewe.
Bro, tafadhali wacha.
Kwa nini sasa bwana?
Tafadhali.
Wewe mapanga le wewe ndakucha wewe ndakukatakata.
Tafadhali.
Unafukuzwa kwako?
Bro, tafadhali.
Nini?
Tafadhali. Bro, kidogo tu, tafadhali.
Wewe pia wewe.
Tafadhali bro.
Wewe.
Hatuna ubaya.
Msinikuje kuniharibia kazi bana. Mnataka nichujwe job.
Kazi gani?
Hii ni mboka niko hapa.
Hii mshahara boka gani?
Mshahara nini?
Boka ndio nini? Tukisema nini hiyo boka nini?
Wewe mboka ni job mzae. Wewe.
Wewe wacha bwana.
Tafadhali, stop it bro.
Wewe wacha bwana.
Tafadhali.
Tutajua sasa.
Tafadhali.
Unajua, acha nikwambie kitu moja.
Sitaki ufala. Wewe pigia mwenye utapigia.
Mimi unajua nao, unajua huyu jamaa hajui nani?
Mimi madam ameniandika kazi hapa.
Ajui moja na deal na yeye, si ndio? Nataka nimfunze somo moja. Wacha tu uone.
Somo nini? Wewe usikuja kunisomea.
Wacha nikuonyeshe. Wacha nipigie sasa hivi.
Mimi niko mboka, hapa ni mboka yangu, sawa?
Sasa hivi tunamalizana tu.
Sawa buda. Kwa heshima.
Wacha uone.
Na muende.
Tafadhali bro. Tafadhali.
Puzi mimi sipendi bwana.
Na nisiwapate wewe.
Tafadhali.
Nipigie OCS. Na niliacha nikiwa na
Ah, tafadhali. No, no, no.
Ama nikuje na
hapana.
Relax.
jembe ni walime.
Ah, ngoja relax. Ah, tafadhali.
Wacha nipigie OCS. Unajua unafukuzwa kwako.
Relax bro, tafadhali.
I know how painful it is. Fanya hivi, tusubiri dad, tusubiri dad, tafadhali, tusubiri dad.
Na nisiwaoneone hapo, toeni hiyo gari hapo.
I understand, lakini sasa usubiri mzee wako.
Wewe unafikiria hii ni kama shilingi 2 kama hii kitu umevaa?
Ah, mzee.
Ah bro, tafadhali, tafadhali, tafadhali bro.
Eh? Unafikiria hii ni shilingi 2 hiyo umevaa?
Ndakatakata umzae.
Ah, tafadhali.
Ubude ndamkatakata.
Wewe wacha bwana.
Tafadhali bro, relax.
Usitoe gari hapo. Unafikiria hii ni kitu shilingi. Bu muangalie bwana. Sasa huyu nani bwana anatunini wewe?
We Brownie wewe, Brownie. Kwanza
Tafadhali. Ah, bro, tafadhali.
Una nini?
leta simu hapa.
Unajua hii simu ni pesa
Eh, nini
Tafadhali.
ngapi wewe?
simu nini pesa ngapi?
Unajua hii simu ni pesa ngapi?
Mzae wewe.
Bro, tafadhali.
Unanunua kwako shamba yako yote
We uncle,
Tafadhali.
wewe, tunauza mpaka wazazi wako.
uncle.
Tafadhali bro.
Wewe.
Fanya hivi, tuache tu maneno mengi, tusubiri tu dadi afike, tuone vile itakuwa tafadhali.
Halo?
Wewe mjinga.
Sitaki.
Sasa nimpigia niambie amefika wapi.
Kati bro, tafadhali. Wa? I never thought itaende.
Wewe mtu wa kamera kamera wewe usitupime wewe.
Tafadhali bro. Si tumekuheshimu, si umesema uko kazi.
Wewe. Wewe mjinga tena hapa ndani.
Kati bro, tafadhali. Acha tuone vile itakuwa.